Mi nachoamini Kinana kupewa nafasi ya makamu mwenyekiti, yani anastahili kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu mimi nimeshakutana na Kinana mikoa mingi, yani yule alitembea mikoa, wilaya, vijiji, na mwingine ambaye ametembea kama hivyo Nape.
Umri wa mtoto.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi tuko na Juma Nature tunahangaika kwenye mashow huko, tunakutana naye huko. Yeye yuko huko anajaribu kujenga chama huko chini mizizini.
Anatembea.
Na nikwambie Seki, chama au sio bwana kinajengwa kuanzia huko chini kwenye raia huko kijijini katikati.
Kwenye mizizi.
Unakuta kuna mtu yani kijiji kizima kina bendera za CCM tupu.
Waambii kitu na hawajui chama kingine.
Huambii kitu chochote. Mwenyekiti wa CCM wa kijiji wa CCM anaheshimika sana kuliko unavyofikiria.
Kuliko kitu chochote.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu walienda kutengeneza mizizi huko. So kukaa ile nafasi, chama anakijua vizuri, ana uzoefu nacho, anajua vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya chama kiendelee kufanya vizuri. So anastahili.
Ndio. Nafasi ya makamu mwenyekiti ni nafasi ambayo wanapewa viongozi ambao wana hekima. Kwa sababu ndio watu wa kwanza kuweza kumshauri Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti mambo ya kufanya yani vitu gani vya kupita kwenye nani za chama. Na anawekwa mtu mkongwe, watu kama vile wakina Mzee John Samuel Malecela washai kuhudumu kwenye nafasi hizo, wakina Pius Msekwa washai kuwa. Mimi namuona pia mwingine candidate mwingine ambaye atakuja huko mbeleni kama yule aliwahi kuwa waziri mkuu wa Mizengo Peter Pinda.
Baba Levo.
Yeah.
Unamuona anashabia shabia.
Lakini sasa ukimwangalia Peter Pinda naona kama vile
Yaani kama yuko mbali na
umri tena kama vile.
Hapana. Kwani
anaye kama baba.
Sababu ya nini?
Kinana umri wake ni upi?
Umri. Kinana bado yuko fiti.
Menyu ya leo.